Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina faa, lakini pia mashine aina ya XCMG, Gunja Bay, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguru Nchama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Mpenja TV ikiwa tunazungumza michezo leo, tumetembelea maeneo ya Mbezi kwa Msuguli, tunakwenda kuzungumza na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club, Mzee Abubakar Salum, unaweza kumuita SUREBOY, lakini pia vile vile ni baba mzazi wa mchezaji wa Young Africans Sports Club Salum Abubakar Salum SUREBOY. Nilishawahi kuzungumza naye mara kadhaa, tulimfuata nyumbani kwake. Kipindi hicho tulienda kuzungumza naye kwa mara ya kwanza. Nilizungumza naye kuhusiana na utofauti wa Yanga ya sasa na Yanga ambayo alikuwa akicheza yeye, wachezaji ambao alikuwa anavutiwa sana kwa kipindi hicho kucheza nao, lakini pia tuliweza kuzungumza naye akatujuza tu ya kwamba wachezaji ambao wanamvutia kwa sasa hususan katika ligi ya NBC na wachezaji ambao wanapata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Na kwa kipindi ambacho ilikuwa ni tetesi, SUREBOY wakati anacheza Azam FC kulikuwa kuna tetesi kwa kipindi hicho, anasema kwamba SUREBOY anakwenda Young Africans Sports Club. Tulimfuata pia mzee Abubakari Salum SUREBOY, tukaenda kuzungumza naye kwamba hizo tetesi kwake yeye taarifa alikuwa yuko nazo kwa kipindi hicho, na alitujuza ya kwamba na yeye alikuwa anaona tu kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari mbalimbali vikiripoti, lakini alikuwa hana uhakika, na baadaye ikawa rasmi sasa SUREBOY kutambulishwa Young Africans Sports Club na kuvaa jezi nambari 18. Tukamuuliza, je, mzee Abubakar Salum SUREBOY, unaiona nafasi ya SUREBOY ndani ya kikosi cha Yanga kwa namna ambavyo walivyojiimarisha katika nafasi tofauti tofauti? Akasema lolote linawezekana na anamwamini. Na kama wewe mtazamaji, lakini pia shabiki, mdau pia wa soka, unaweza kushuhudia SUREBOY sasa hivi kwa namna ambavyo alivyopata nafasi tu katika kikosi cha Young Africans Sports Club, basi hakuifanyia makosa. Tunaona sasa hivi ni panga pangua kwenye kikosi cha Nasreddine Mohamed Nabi. Tufuatilie Mpenja TV, tuna mengi, na leo tunakwenda kuzungumza na mzee SUREBOY namna ambavyo anaona mwenendo wa klabu ya Young Africans, lakini pia vile vile Young Africans tunafahamu ya kwamba ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Young Africans baada ya misimu minne kupita bila ubingwa, sasa wameenda kuchukua ubingwa, huku mwanae Salum Abubakar Salum SUREBOY akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wamesababisha Young Africans Sports Club kuchukua ubingwa. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jane na mwenzangu ni Albert Mringo. Baada ya safari yetu kuchukua muda kidogo, na sasa tumefika Mbezi kwa Msuguli kwa mzee SUREBOY, mzee Abubakar Salum. Tunakuja kuzungumza naye kama vile awali nilikujuza tu ya kwamba tushafika hapa mara kadhaa kuja kuzungumza naye, ikiwa alikuwa anacheza zamani Yanga, lakini pia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na sasa hivi mwanae Salum Abubakar Salum SUREBOY ndo ambaye amerithi mikoba ya kucheza Young Africans Sports Club. Tumefika kama vile ambavyo geti inajieleza, namba 3 SUREBOY Street. Heshima yake bwana kapewa. Mtaa unaitwa SUREBOY, lakini pia nyumba yake ni namba 3. Tunakwenda kuzungumza naye. Unachotakiwa kufanya ni kukaa karibu na Mpenja TV ili usipitwe na chochote. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mzee SUREBOY, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwema baba?
Ah, kwema tusijui nyie.
Naona sisi tuko vizuri, naona bwana umepewa heshima yako mtaa.
Bwana ndio hivyo tena. Utu uzima dawa.
Haya, utu uzima dawa na umaarufu unachangia.
Inshallah kweli si utani.
Hii naona kama kipindi kitu tulivyokuwa tunakuja haikuwepo hii.
Juzi juzi ndio wametoa hizi namba za nyumba na mitaa mama kwa hapa majina.
Wakati wametoa majina hapa wanasema sasa huu utaitwa mtaa wa SUREBOY. Walikutaarifu hapo awali kwamba bwana tuna huu mtaa tunataka tuupe jina lako? Walikutaarifu?
Mama aliniambia tu wenyewe alishaamua kwamba bwana mtaa tunaita jina lako. Nikamwambia yote heri tu.
Siku ambao walikuja kuandika hizi namba au kabla?
Kabla hatajaanza kuandika namba waliniambia.
Jamani, sasa ukiwa unakuja huku utasema kwamba ukihisi unapotea, unasema naenda mtaa wa SUREBOY. Ukiona kabisa unachanganyikiwa utasema bwana nyumba yake namba 3 Mbezi kwa Msuguri. Tumekuja kuzungumza na mkongwe ndani ya klabu ya Yanga. Karibu tuendelee kuzungumza naye. Vipi hapo mnanipa max ngapi jamani? Leo kwa mzee SUREBOY nimekutana na Kigoma nikaona haiwezekani. Siku zote wapige watu tu, mimi nisipige. Ah, lazima tupige bwana, tutesti mambo yakoje. Wanasema utamu wa ngoma uingie kati ucheze, usisubiri kila siku kusimuliwa. Unasimuliwa vipi sasa? Tunazungumza na mzee SUREBOY ikiwa tumeshakuja kwake mara kadhaa, hiki sijawahi kukiona. Leo nimekikuta bwana. Kaona wacha na mimi nipige pige mambo tuone yakoje yakoje hapo. Bila shaka utanipa max zangu. Kama niko vizuri, msisite kuniambia niko vizuri. Na kama nimezingua nifundisheni wanapigaje. Mzee SUREBOY uko vizuri eh?
Niko vizuri, niko vizuri.
Naona umechangamka kama kawaida yako.
Kama kawaida.
Baba, nianzie kwenye hii ngoma bana. Siku zote ambazo nilikuwa nakuja sikuwahi kuikuta. Ilikuwepo au haikuwepo?
Ilikuwa ipo siku nyingi, ipo ya muda mrefu.
Ulipata wapi?
Niletewa tu zawadi na Makonde mmoja kutoka na Chingwe wakanipa.
Walikuwa wanapiga ngoma ilikuwa?
Nafikiri alileta tu zawadi, alikuja sasa sijui walikuwa na sherehe. Nafikiri alitoka kwenye jando, kulikuwa sherehe ya jando, nafikiri labda walikuwa wanavitumia hivyo.
Ilikuwa ni shabiki yako? Yanga wamechukua ubingwa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja hapa tukazungumza, ukaniambia kwamba nikiangalia Simba na Yanga naona Yanga wana asilimia kubwa sana kuchukua ubingwa. Tulizungumza hivyo. Na sasa maneno yako hayajaanguka chini. Ndivyo ilivyokuwa. Young Africans Sports Club wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 huku wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wewe ikiwa ni mchezaji wa zamani wa Yanga, lile tukio lilichukuliaje?
Okay, mimi kwanza nawapongeza kwa level waliofikia, na hata ukiangalia, kwa sababu ukiangalia kwanza ni timu ambayo inaongoza kwa magoli ya kufunga, vile vile ambayo ni timu ambayo imefungwa magoli machache. Nafikiri imefungwa kama goli 6 kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi. Nafikiri goli 6 katika michezo karibu 22. Wamefungwa goli 6, yani wamejitahidi. Fanya vizuri sana.
Na ile siku Yanga wakati wanacheza na Coastal Union ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapa hapa, sikuenda mpirani. Nilikuwa niangalia tu kwenye TV.
Na baada ya kuona sasa wamechukua ubingwa lakini kwa ushindi wa magoli mengi, idadi kubwa, magoli 3-0.
Kwanza mimi nawapongeza kwa level waliofikia, wamejitahidi. Na hongera zao. Kwa sababu uzuri wanashinda na timu inacheza vizuri. Maana unaweza ukashinda usicheze vizuri, lakini wao wanashinda na timu iko vizuri. Na wachezaji wanaonekana wanajituma, wana umoja. Nafikiri hata mwalimu naye nimpe hongera zake. Mwalimu naona kaibadilisha Yanga sasa hivi.
Utofauti mkubwa sasa hivi umekuwa uko wapi tofauti na Yanga za huko nyuma zilizopita?
Tofauti sasa hivi Yanga sasa hivi wanacheza sana teamwork. Mfano si zamani sana mpira wetu ulikuwa sana wa speed, wa mbio ndio zilikuwa nyingi. Lakini sasa hivi Yanga naona wanapiga pasi za kuonekana, mpira unaenda kwenye njia zake.
Tukiangalia misimu minne mzee SUREBOY iliyopita ambao Yanga walikosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wamekuja kuchukua msimu huu. Nini kimeongezeka hasa kwa klabu ya Yanga?
Kwanza kuna kipindi nafikiri cha nyuma Yanga ilikuwa financial walikuwa wako vizuri. Kipindi kile Fadhili wao kawekwa ndani na marehemu Magufuli, Manji timu kidogo ilikuwa hata haiwezi kusajili vizuri. Unaona kwa wachezaji ambao ni wa level fulani ya chini. Kisa hivi kidogo kutokana na hela na udhamini wa GSM wameweza kupata wachezaji wazuri. Na mpira ni wachezaji na mwalimu mzuri wanaye. Of course ndio kitu ambacho kinawasaidia sasa hivi. Wana hela na wanacheza vizuri na mwalimu wanaye mzuri. Na uongozi wa Msolo umejitahidi kurekebisha mambo.
Wakati SUREBOY yuko Azam FC zilikuwepo tetesi, watu wakawa wanasema SUREBOY tunasikia anaenda Yanga, na kwa yeye mwenyewe alikuwa anapanga kabisa na kwamba mimi Yanga namba ninayo. Nikienda pale alikuwa anapanga kikosi, watu walivyokuwa wanazungumza, anapanga fulani atacheza hapa, fulani hapa na mimi nitacheza hapa. Nilikuja pia nikazungumza na wewe nikakuuliza mzee SUREBOY, kama itatokea SUREBOY akienda Yanga pale unaiona wapi nafasi yake? Je, atakuwa na nafasi ya kucheza? Ukasema kwamba kila kitu kinawezekana, jitihada na kwa namna ambavyo unamuona SureBoy, basi akionyesha jitihada pale kwa mwalimu anaweza akapata namba na akafanya makubwa, na ndicho ambacho kimetokea. SureBoy alivyoenda pale, alivyomwaminisha mwalimu mimi nina kitu, basi imekuwa ni panga pangua kwake yeye. Kwanza hili tu kwako mzazi, wewe unalichukuliaje?
Okay, mimi naona kwanza nataka nimpongeze yeye mwenyewe kwa sababu hata wachezaji kidogo tofauti hapo kwanza. Naona sasa hivi alivyoenda Yanga kwamba uwezo wake umebadilika, amekuwa ana uwezo mkubwa zaidi more than alivyokuwa Azam. Nafikiri labda ni muunganiko wa wachezaji aliokutana nao pale, na wanamfanya awe bora. Unajua ukikutana na watu bora na lazima utakuwa bora. Lakini ukikutana na watu wazembe, hata ukiwa bora unaweza performance yako na ikaonekana isiwe nzuri zaidi.
Kwa namna ambavyo unamuona SureBoy sasa hivi, sasa anapata namba, anapata nafasi kwa mwalimu na anaitendea haki nafasi. Kwako wewe kama mzazi ni faraja kiasi gani?
Okay, mimi kwa sababu mchezaji lazima acheze. Na vile anavyocheza na mimi nafurahi sababu hata malengo yake mwenyewe anakuwa yametimia. Tofauti kule angetoka Azam alikuwa anacheza, angekutana kitu cha ajabu Yanga nadhani ndio kingemvunja moyo. Kwa mfano angekuwa achezi, angeanza kujuta, kwa nini nilitoka Azam, ningepata ningebaki kule ambapo nilikuwa napata nafasi. Maana pamoja unapata hela, lakini kucheza na yenyewe ni kwa sababu kucheza mpira ni starehe. Sasa unapocheza unacheza afu na unapata na hela, basi starehe yako ina maana inakuwa imekamilika.
Baada ya kuchukua ubingwa unamuona na SureBoy ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesababisha pia timu yao kupata ubingwa. Ulizungumza naye, na kama ulizungumza naye ni kitu gani ambacho ulimwambia?
Mimi nilimpa tu hongera, nilimpongeza kwa kufanikiwa kufika mwaka wa kwanza na anachukua kikombe, na vile vile Yanga ishakaa miaka 4 hajafanya kitu kama hicho. Kwa ina maana naye amesaidia kuiongeza nguvu Yanga mpaka kuchukua ubingwa na mchango wake unaonekana. Ingawa tu huwa hafungi. Ndio tatizo nalomwambia jitahidi kufunga. Na hata Msola naye ananiambia hivyo hivyo. Na Mkapa na alishaniambia hivyo kwamba Salumu anacheza vizuri lakini ajitahidi kufunga. Maana anapiga vizuri lakini kufunga ndo pasi anatoa, lakini takana yeye awe anafunga.
Kwa hicho pia ulizungumza naye?
Nilimwambia.
Na unyaka jibu vipi?
Akasema sawa nitajitahidi.
Mzee SureBoy, baba mzazi wa Salum Abubakari Salum SureBoy. Huyo ndo SureBoy mwenyewe, yule ambaye mnamuona sasa hivi ni SureBoy Junior. Na kwa watu ambao walicheza na mzee Abubakari wanakuambia SureBoy uwezo ambao mnauona sasa hivi, basi babake anaweza akawa mara mbili au mara tatu, sijui. Lakini nishai pia kumuuliza hilo swali, akasema kwa enzi zao alikuwa anacheza hivyo na alikuwa anaonekana bomba zaidi, lakini kwa kipindi hiki ambacho anacheza Salum pia kwa upande wake anaupiga vizuri, kwa hiyo huwezi ukafananisha kwa namna hiyo. Tunazungumza naye hapa nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguri. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Boni, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina fao, lakini pia mashine aina ya XCMG. Johnson Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mzee SureBoy, sasa turudi hapa, hebu tuangalie klabu ya Yanga ambayo furaha tumeona ilikuwa ni kubwa, na kwa namna ambavyo umeona kwa misimu minne walikosa ubingwa, lakini msimu huu wamechukua ubingwa. SureBoy akiwa ndani tumezungumza pia hilo, lakini pia umesema kitu ambacho ulimshauri ama kuzungumza naye SureBoy baada ya kuona wametoa ubingwa na yeye akiwemo kikosini. Kwa namna ambavyo umeona sasa Yanga wamechukua ubingwa msimu huu na hizi sajili ambazo zinaendelea, ukiambiwa utoe nafasi ya kuwashauri klabu ya Yanga utashauri nini?
Kwa mfano kwenye usajili mimi naona nafasi moja tu kule mbele inabidi waongeze mtu wa kumsaidia Mayele. Kwa sababu mpira ni mchezo wa kashikashi, kwa hiyo in case inaweza kutokea ameumia, mimi sioni mbadala wake. Sababu hata nani huyo Makambo naona pamoja na nafasi anazopata sijaona kama ana ubora kama ule wa zamani, kwa hiyo atafute mtu wa kumsaidia. Na vile vile ukiangalia yule nani ameondoka, mkataba wake sijui umeisha Saido, vile atafute mtu ambaye atakuwa pacha na Mayele. Kwa sababu inaweza kutokea injury chochote kitokea. Sasa let's say leo Mayele akikosekana wale, Unakuwa hakuna mtu mbadala, hata kama yupo sio kwenye level kama ile pale. Itakuwa bado timu itakuwa ina shake kidogo. Ndio ongeze mtu mmoja pale mbele wa kumsaidia yeye. Na huko nyuma tena kwenye central defender watafute mtu mwingine pale wa kusaidiana na nani? Wa kusaidiana na Mwamnyeto na Job. In case hata mmoja kiumia mwingine anakuwepo, anakuwa isiwepo tofauti kubwa sana kwa yule ambaye anakuja kuziba pengo la mmoja kati ya wale wawili au kwenye level ambao wanafanana. Sababu na kwenye mechi zinaivyo wanakwenda kwenye mechi za kimataifa lazima na watu, kila nafasi iwe na watu wawili ambao level yao itofautiane sana.
Ujio wa Lazarus Kambole utaongeza nini ndani ya kikosi cha Yanga?
Okay, mimi si kiukweli sijamfuatilia kwa alivyokuwa South Africa, Kaizer Chiefs kama sikosei. Sijafuatilia kiwango chake, lakini naamini kama mchezaji amecheza South basi hata uwezo wake uko mkubwa, anaweza kuleta kitu fulani pale Yanga pale akaongeza nguvu.
Wapinzani Simba Sports Club wanazungumza kwamba wanasema hata kama wataleta nani wataleta nani, lakini Yanga watabaki tu kuchukua pengine ubingwa hapa hapa, na wanasema kwamba wamewabahatisha, lakini wao wanaendelea kushusha vifaa. Tunaona pale wamemtoa Rally Bwalya, wamemuuza na jana rasmi walimwaga pale uwanja wa Benjamin Mkapa walipokuwa wanacheza na KMC. Lakini wanasema kwamba licha ya kwamba huku inasemekana anakuja sijui Aziz Ki Yanga, kwao bado tu wao watakuwa ni timu tu ya kuchukua ubingwa hapa na ya mkoa, lakini kimataifa ni wao. Lakini wewe namna ambavyo unaangalia sasa, ukiangalia Simba na ukiangalia Yanga, labda hapo unaona kuna ukweli kama Simba wanavyosema wao watabaki kuwa kimataifa na Yanga hata kama wakienda watatoka mwanzoni kabisa.
Hayo juu ni maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa sababu hata wao ni kipindi ambacho walifanya vizuri ni msimu hii, lakini nyuma alikuwa kama Yanga na wao wakiingia wanatolewa tu. Sema kipindi cha waishachezaga finali ya CAF. Okay. Kwa hiyo wanasema kwa sababu Yanga haijafanya vizuri, sasa tuwaje tuangalie, kwa sababu si kwa Zigandi jana haiwezi kuwa sawa sawa na leo. Kwa hiyo tufanya usajili mzuri, nafikiri wanaweza mabadiliko yakawepo. Hakuna kitu ambacho kiwezekani, kila kitu ni kuamua tu.
Inasemekana Aziz Ki anaweza akatua Jangwani pale, akitua naye ataongeza nini?
Kuna mabadiliko yatakuwepo kwa sababu ni mchezaji mzuri huko alipokuwa, nafikiri mabadiliko yataonekana. Kwa hiyo tusipige kelele, maana mpira nao unajua unadunda. Sikufanya kama wale walikuwa Yanga, kwa mfano nani, si ndio nasema mfano kama Gadiel Michael, Yanga alikuwa anacheza na timu ya taifa alikuwepo, lakini kwenda Simba kawa hachezi. Au na mwingine ambaye alikuwa Yanga, Simba kaja Yanga karudi tena Yanga. Sasa hivi kwa Azam nani? Alikuwa striker Yanga, alikuwa anacheza na anafunga tena, alikuwa captain.
Ibrahim Ajibu.
Ibrahim Ajibu ya Ajibu. Sasa naona kule Yanga Simba pale alikuwa anacheza, Yanga alikuwa anacheza na alikuwa anafunga. Na mpaka captain alipewa Yanga. Pale kaona mpira umemshinda pale, kenda Azam. Na Azam naona alicheza mechi moja mbili, lakini sasa hivi simuoni tena kucheza. Je, mpira unakwenda na upepo yani. Unaweza kwenda ukakutana na watu wakakubadilisha, au ukafika kule ukakutana na watu performance yako na isionekane, wao wakakuzima, ukawa unaishia benchi tu.
Lakini kila mmoja mzee SUREBOY ukizungumza naye ukimwambia kwamba kitu cha kwanza ambacho mchezaji anatakiwa kukiangalia anapoambiwa bwana unatakiwa na timu fulani, nini aangalie? Imekuwa na kila mtu ana majibu yake. Sasa natamani kusikia kutoka kwako endapo mchezaji anaambiwa bwana timu fulani inakuhitaji. Aidha alikuwa anaitamani kwenda kucheza au alikuwa haitamani. Nini cha kwanza anapaswa kukiangalia?
Kwa mfano kile kama mfano kama mimi nilikuwa niko Sigala. Hata kipindi hicho nacheza namba 6. Yanga walinifuata mara ya kwanza. Ili ni mara Sigala kwa daraja 3. Sasa walikuwa na mimi nifikiria namba 6, nikaenda pale kwa marehemu Juma Mkambi. Mimi nikafika nitakwenda kucheza kweli pale au naenda kuwa mpira wangu. Kwanza nikawa tunazungushana, mwisho sikuenda kule tena. Sasa baadaye mimi timu ya taifa nikachaguliwa kwa 6 alikuwepo marehemu Leni, namba 8 Gaga. Kwanza nichaguliwa Mzizima. Sasa nikakutana watu. Yule mwalimu akaniambia kucheza winga leo. Kweli mimi nikacheza winga vizuri. Kwenda kwenye Taifa Cup tulikuwa tunacheza huko mwenda wetu. Tumeanza Morogoro. Sasa winga alikuwepo Sande Juma, Ayubu Mzee. Mimi nilikuwa sina, nikawa siwezi kucheza, nilijiaminisha hivyo. Kwa sababu ngoja kuna Gaga kwenye kiungo na Leni. Kule mbele ndio winga ambao nilikuwa nilicheza mimi, kwa Ayubu Mzee Na Sande Juma. Lakini nikasikia siku hiyo kwenye mechi tumeenda Morogoro, mimi nilikuwa nimekaa chumbani sina hata habari, najua siwezi kucheza kwa nafasi yoyote hapa. Kwa sababu wale wote walikuwa wako timu ya taifa. Gaga tulikuwa level moja, alikuwa Pisa daraja ya tatu, sasa kile kwa timu ya taifa. Na siwezi kucheza, nikasema leo siwezi kumtoa. Basi nikasikia mimi napewa namba cheza winga. Basi mechi hiyo moja nacheza winga, moja kwa moja nachaguliwa timu ya taifa. Sasa Yanga wakanifuata tena. Wakinifuata kwa lengo la sasa la kuwa mimi nikacheze namba 7. Sasa ni kweli nikaangalia kule namba 7 wakaniambia wanataka kumwacha Hussein Idi. Basi na wakaniambia nenda. Ni kweli kwenda nikakutana na afika nikakutana na nafasi nikacheza. Ndio namba 7 ndio yangu tena kabisa. Kwa hiyo naona vitu vingine vinaweza vikatokea huku kafanya vizuri kwenda kule usipate nafasi.
Huwa kuna ugumu kiasi gani kubadilisha position?
Unajua kwa mfano mimi alionibadilisha ilikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo je, mwalimu ana mambo mengi. Wewe unaweza ukajiona bora kwenye nafasi fulani, lakini mwalimu akaona kwa hiyo jinsi wewe anavyocheza lakini nafasi fulani atakuwa bora, au kwa mahitaji yake yeye kwenye timu. Anaweza hebu nenda kacheze pale. Kwa nafasi labda naona mtu wa pale sengine afiti. Sasa wewe unaweza ukajaribiwa ukakuta unafiti, basi akawa anakutumia tena wewe. Hiyo hiyo alikuwa beki anaweza kusogeza winga, au ulikuwa winga ukapewa beki, basi ukakutana na nafasi yako kaendelea kudumu nayo hiyo. Sasa mimi nilipocheza winga nikachaguliwa na timu ya taifa. Basi nikawa ndio tena nikaona huko ndio kwenye nafasi yangu. Sasa mimi ombo langu mimi nilikuwa naogopa mbele mabeki wakubwa, mimi nilikuwa mdogo dogo. Kwa hiyo time unakuwaga mwingi zamani. Tofauti na mpira sasa hivi kidogo, mpira sasa hivi sheria ziko nyingi sana.
Umezungumzia kuhusiana na mwili wako ulivyokuwa unaona na nafasi ya ubeki, ukawa unasema mwili wangu mimi mdogo mdogo, kwa hiyo unaogopa, wengine wanakuja wako mbavu kweli kweli. Hapa katikati iliibuka mijadala kuhusiana na Dickson Job, beki kutoka Young Africans Sports Club. Wengi walikuwa wanazungumza wanasema wapo walikuwa wanasema kwamba kimo cha Job inawezekana kwamba angekuwa zaidi ya pale angefanya makubwa zaidi, lakini kuna wengine wanasema japokuwa ana kimo kidogo ila anayofanya ni makubwa zaidi. Wewe umejitolea mfano hapo, lakini ukimwangalia Dickson Job na kazi ambayo anaifanya, labda unamzungumziaje?
Okay, mpira unajua sio mieleka. Mpira ni akili na ujanja tu. Kwa maana hata zamani kuna mtu George Masato alikuwa mfupi, lakini shule anayoifanya pale nyuma hata mrefu anasubiri. Sababu alikuwa mfupi, anaruka mipira juu anacheza. Alikuwa beki wa timu ya taifa na Simba. Alitoka Pamba akaja Simba na timu ya taifa akawa anacheza. Na alikuwa ndio tunamtegemea kwenye timu yetu ya taifa. Umbo sio tija sana. Lakini uwezo tu unachotakiwa. Unaweza kuwa na umbo kubwa bila kuwa na kushinda.
Na uwezo wa Dickson Job uwanjani unauzungumziaje?
Ya, Job ni mzuri nzuri na lakini ndio sasa hata ukiangalia beki, sinakwambia Yanga ndio ambayo timu haijafungwa magoli mengi, tumefungwa 6. Kwa beki huyo wanasema mfupi, lakini shughuli anaifanya.
Kwa kimo haihusiani kabisa.
Uwezo tu. Sio unaweza kuwa mrefu na usiwe na uwezo. Kwa kuta huyo mrefu, mfupi na anapiga vichwa, mrefu unasubiri kwake.
Tumepata kutoka kwa mzee SUREBOY anakuambia kimo hakihusiani wala mpira sio mieleka. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnambeza Dickson Job na shughuli ambayo anaifanya kwenye klabu yake, lakini hata pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, tunaona nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo haya mambo ya kubezabeza nini tuachane nayo kidogo, tuangalie uwezo wa mchezaji ambao anauonyesha uwanjani, tukiangalia uwezo binafsi, lakini pia hata kwenye klabu yake anaisaidia vipi. Mzee SUREBOY, wanasema ilipo Yanga na Simba ipo, ilipo Simba na Yanga ipo. Hawa ni Kulwa na Doto. Tuzungumzie sasa kwa kipindi ambacho Simba walikuwa wanafanya vizuri sana misimu minne iliyopita, walikuwa na wachezaji wakali, walisajili kwelikweli, lakini baadaye walipokuja kumuuza Miquissone, walipokuja kumuuza Chama, mambo kama akaenda tofauti kidogo hivi. Lakini na Chama amerudi, wengi walitarajia kuona vile kama alivyokuwa, japokuwa bado anafanya vizuri, ila wapo wanaosema kwamba sio uwezo ambao aliondoka nao akiwa hapa. Na tumeshuhudia jana ametangaza rasmi pia amemuuza Rally Bwalya, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika nafasi walizokuwa wanacheza. Unahisi inaweza ikawaathiri kwa namna moja ama nyingine?
Okay, wewe unachotokea kwa sababu unapouza si unapata hela. Unataka kufanya replacement. Unaweza kununua bora zaidi ya yule au kununua kwenye level ambayo inafanana na yule. Ni matumizi tu ya pesa yao, utaifanyia nini? Maana si wamepewa hela. Watafute mchezaji anayelingana na yule kutokana na pesa wanayo. Wale sio Ya timu imemchukua, sio ametumia pesa nyingi kumchukua yule pale. Sasa amemuona bora na wewe tumia hela nyingi kutafuta mchezaji mwingine ambaye atareplace ile nafasi ya yule alioondoka.
Wameshusha Moses Phiri. Wenyewe wanamuita mshambuliaji wa magoli hatari zaidi. Mpata nafasi ya kumfuatilia huyu kijana?
Hapana, namsikia sikia tu. Kwa uwezo wake kwa jumla siwezi hata kuzungumzia. Sababu sijamfanyia uchunguzi zaidi yani. Lakini naamini kwa sababu alikuwa anacheza Zambia anaweza kucheza. Sasa alikuwa Zambia anaweza kucheza kwa sababu watu wenzetu Zambia kidogo wako juu kuliko sisi. Anaweza kucheza.
Mzee SUREBOY, tukiangalia klabu ya Yanga kuna wachezaji wengi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaona takribani wanafika hata 6 hivi. Tumeona kuna Juma Shabani, kuna Heritier Makambo, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Chico Ushindi, kuna Yannick Bangala, kuna Jezi Moloko. Kama kuna mwingine ambaye nitakuwa nimemsahau tutakumbushana au baadaye nikimkumbuka nitaweza kumtaja. Wengi wakawa wanasema kwamba labda wamesajili bwana bendi pale. Na juzi wakawa wanataniana. Haya ni maneno ya utani tunaona kwenye mitandao mara nyingi watu wanataniana ili mradi mambo yaende mbele. Wakawa wanasema kwamba wamesajili bendi na nini, na watu wakawa wanajibu Yanga anawaambia kweli tumesajili bendi na mziki wao mmeuona. Ukiwaangalia hawa vijana labda kuna kitu gani ambacho wanapaswa kujifunza wachezaji wetu hasa wazao hapa ndani kupitia wao?
Unajua kwenye mpira kwanza unatakiwa usikate tamaa. Sasa kama uchezi unatakiwa ufanye mazoezi mara mbili ya yule anayecheza. Ya siku ikitokea ukipewa nafasi uoneshe. Afuata mwalimu yeye, kwa nini kwa namweka benchi? Lakini sasa ukikaa benchi afu kukata tamaa, si ukipewa nafasi ukiharibu, mwalimu sasa ndio anampa sahihi. Ndio maana simpangi kutokana na uwezo ulioonyesha. Lakini ukijua ukiwa benchi, jitahidi unafanya mazoezi mara mbili ya yule anayecheza. Ili siku ikitokea ukipewa nafasi unamuonesha mwalimu kwamba mimi kule benchi kule sio kwangu, kwangu hapa.
Kuna haja ya kuendelea kuchungulia kule DRC Congo?
Ni kama nilivyokuambia, maana nimeona juzi hapa wamesema wanasajili watu 4 sijui au 5. Wamechukua sijui Angola, sijui South Africa, mmoja amesema Afrika Mashariki. Nafikiri kwa sababu uzuri wa kule ina maana wakimpata mchezaji wa kule sehemu kuna Mkongo mwenzie huko anaweza kumuuliza bwana hapo Yanga vipi? Kwa yule pale anampa uhalisia wa klabu. Bwana kama hapo pana ubora 1 2 3 4. Kwa hiyo maana hata kumchukua kule inakuwa rahisi kwa sababu tayari anajua pale mimi nikienda siwezi kuwa mgeni zaidi. Kwa sababu hata yule mwenzie akija anambia nafasi inakuja utakazana utacheza. Yule alikuwepo sio bora kama wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona wanakuja. Sasa hata wale wale wengine labda ndio wanapigia mapande wenzao. Bwana kuna namba fulani bwana mkimchukua yule iko vizuri. Kwa maana rahisi hata kufanya connection.
Kwa wale ambao wanaamini kwamba Yanga bwana amebahatisha tu msimu huu, nini Yanga wanapaswa kufanya ili kuendeleza sasa huu ubingwa?
Ni kuboresha timu yao tu. Ile sehemu ambayo nilivyokuambia kama kule mle Mayele awe na msaidizi wake, hata akiumia anaweka mwingine. Maana timu unajua sio wachezaji 11, timu inatakiwa wachezaji 22. Akikosekana huyu anakwenda huyu hapa. Sasa ukuta kama yule nani aliyosaidiwa alikuwa anamtegemea, wameweka nje kidogo. Mtu amecheza pale, timu imefanya vizuri tu. Pamoja naye yupo, unaona ameshinda mechi ya mwisho, ameshinda goli 3 bila Saido. Ndio natakiwa iwe timu hivyo. Sasa kukosekana mtu mmoja. Kwa sababu hata mfano mimi naweza kusema ile mwaka jana sema kwenye ile kombe la shirikisho, Yanga kule mbele alikuwa hawana mtu. Mayele alikuwa kibali kilikuwa bado, wala Saido ATC sijui na mwingine namba 2 Juma, wote hawakucheza. Ndio maana hata Yanga ikafanya vizuri mechi zote mbili, nafikiri walifungwa na Nigeria sijui. Sababu timu yao ilikuwa bora. Sasa hivi timu ile ilikuwepo, wakiongeza na wengine nafikiri wanaweza kufanya vizuri.
Ni mchezaji gani pale Yanga hata ikija timu ina pesa kiasi gani kwa kipindi hiki Yanga hawapaswi kumuuza?
Kwa mfano kama pale ni Mayele. Maana na ukiangalia nafasi nyingine kuna watu ambao kama ukiangalia pale sehemu ya kiungo pale wako wengi. Kuna SUREBOY, kuna ule mwingine Mganda au Choe. Wako wengi na watoto wale wadogo Fei. Tena kule mbele ndo tatizo.
Kwa mchezaji gani hapaswi kuuzwa hata kama timu ije na pesa kiasi gani?
Sasa pesa jeuri sasa. Huwezi kukataa pesa. Maana ukiuza si unatafuta ubora. Kwa sababu unauza usibweteke, hela unayo, naona unatafuta mwingine sasa. Kama kwa sababu wewe unaweza kumuuza labda milioni 200 tuseme kwa mfano. Wewe ukachukua 150 ukampata mchezaji mwingine mzuri zaidi. Unaona unakuja kureplace.
Kwa upande wa linda mlango Djigui Diarra auzwe?
Sasa unajua riski ikija huwezi kumkatalia bwana, kwa sababu anacheza anatafuta maisha yake. Sasa ukitaka asiuze unaongeza dau. Kwa hata huko last unaona wale watu wengine wanataka kuondoka na bwana na kupandia dawa, kwa kukupa paundi 100,000 kwa wiki, tunakupa 150,000. Sasa kule labda atakwambia tutakupa 150,000, au kama sitakupa 200,000, sasa uondoke uende wapi?
Wanayanga wataelewa kweli? Kwa mfano sasa hivi unaambiwa bwana Mayele anauzwa, Djigui Diarra anauzwa, Juma Shabani anauzwa, wakina Bangala itakuwa wataelewa?
Hawezi kuelewa. Uongozi leo unaweza kukuchomea moto. Lakini Yanga akili zao najua mimi wale.
Ni watu wa namna gani?
Kuna kiongozi fulani mwenyekiti walikuwa wanataka ajiuzuru, aondoke, akawa hataki. Walipeleka sanda nyumbani kwake akampa mkewe. Mke wake akamwambia mume wangu bwana waachie tu Yanga yao wewe rudi.
Haya ni maneno hayo mazuri kwa kweli kutoka kwa mzee Abubakar Salum SureBoy, tukija kuzungumza naye hapa. Kikubwa zaidi alikuwa akichezea Young Africans Sports Club enzi hizo, lakini sasa hivi tunamuona mtoto wake SureBoy akitokea Azam FC, yuko pale na anafanya vizuri sana. Ni miongoni mwa sajili ambazo zilifanyika dirisha dogo katika klabu ya Yanga ambazo watu wengi sana wanavutiwa nazo na wanasema SureBoy alikuwa wapi? Tunakutana na washabiki wengi wakizungumza hivyo, lakini unaambiwa bwana ni kazi hapo kuwataja wachezaji ambao anakuambia bwana ikitokea sasa hivi unaambiwa kwanza Yanga tunawauza hawa, inaweza ikatokea vita kweli kweli, watu hawataelewa, wakose ubingwa miaka 4 mfululizo, halafu unakuja wanachukua ubingwa tu, unawatangazia fulani na fulani anauzwa, inakuwa ni shughuli kweli kweli. Mzee SureBoy, labda kama una chochote ambacho unatamani kumalizia, lakini pia ushauri mwingine ambao unaweza kumwambia SureBoy sasa hivi, kwa sababu ameingia klabuni, wamefanya makubwa, wametoa ubingwa wa ligi kuu NBC ili waendeleze ubabe huo, unamshauri nini yeye kwanza, afu pia kama timu nzima unawashauri nini?
Mimi kama timu mimi na kwanza nawapongeza cha kwanza, cha pili nawatakia tena mafanikio ya zaidi, hata kombe la nini la Azam ule wachukue kidogo, msimu ndio utakuwa wametulia kidogo. Na hapo mimi nawashauri na vijana nao hatua sasa hivi wasifikirie tena, wafikirie sasa mashindano ya kimataifa. Kama wanavyowabeza Simba basi waambie sasa mwaka huu tunakuja kivingine, ili wazime kelele za Simba na hao.
SureBoy
Sababu anamwambia apambane, apambane. Nafasi anapata aitumie. Maana finali uzeeni tena.
anasema finali uzeeni. Wakati tunazungumza na wewe kuhusiana na wakati Yanga walizungumza na waandishi wa habari wakasema kwamba wiki iliyopita Jumatano ni Jumatano kwenda kutoa ubingwa ambao walikuwa wanakwenda kucheza na Coastal Union. Wapo ambao walisema kwamba haiwezekani, lakini wao waliamini hivyo na ndicho ambacho tulikwenda kukishuhudia. Lakini pia wakatangaza tena wakasema kwamba Jumatano ya wiki hii ni Jumatano ambayo wanakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho ndani ya dimba lao la nyumbani Benjamin Mkapa, na baada ya hapo watakwenda Mbeya, Arusha kwa ajili ya FA, lakini pia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Utakuwepo uwanjani kwenda kuagana sasa na klabu yako ya Yanga ambapo kwa msimu huu itakuwa ni mchezo wao wa mwisho ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Ya, Mungu akinipa uzima nitaenda. Maana mpira mimi ndo style yangu. Nitaenda kuangalia.
Na wanasema ubingwa wanataka wakakabidhiwe kule, kombe lao wanataka wakakabidhiwe Mbeya. Baada ya hapo aje hapa walitembeze huku na kule. Bila shaka utakuwepo mzee SureBoy.
Ya, mimi nitakwenda. Hata hiyo finali mechi na nini naweza kama Mungu akinipa uzima naweza nikaenda Arusha ya FA.
Lakini ukiangalia huu mchezo wa FA namna ambavyo unaona Yanga sasa hivi wako kwenye furaha sana, na Coastal Union wako kwenye machungu ambao wanataka hakikishe kwamba na wao angalau huku bwana ametupiga kwa idadi ya kubwa ya magoli 3-0. Tunakwenda nao Arusha na wao watakuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba at least wanaenda kuchukua lile ili waweze kujipoza. Nini Yanga wanapaswa kufanya kwenye mchezo huo?
Mimi jinsi nilivyoona Coast. Sababu mechi hii Coast walikuja kwa lengo la kutafuta suluhu. Na mimi baada ya kufungwa goli moja nikamwambia sasa Coast atafungwa goli nyingi. Sababu wao walikuwa wanacheza sana defensive. Sasa walivyofungwa wakafunguka. Sasa walipofunguka na Yanga nao wakapata nafasi ya kucheza mpira kwa. Na sasa mechi hiyo kwa sababu hiyo ni mechi ya finali.
Costa anakuja nao anatafuta ushindi. Hapo mechi inaweza ikawa rahisi kuliko hata ilivyokuwa hii hapa. Kwa sababu sasa wanataka kufunguka wapate ushindi. Hii sasa hawachezi kutafuta sare, hiyo wanatafuta ushindi. Kwa hiyo ndio wanafungwa sasa magoli mengi. Kama watacheza hivyo basi game inaweza kuwa rahisi sana kwa Yanga.
Mzee SureBoy, nakumbuka siku ambayo tulikuja ile mara ya mwisho tulizungumza kuhusiana na SureBoy kuto kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na nikakuuliza kwa sababu mitandaoni watu walikuwa wanasema kwamba SureBoy mwenyewe ndo amekataa, amesema sasa hivi hataki tena kucheza timu ya taifa, na ulimpigia simu ukamuuliza akasema hapana, hajakataa ila haikuwa bahati hakuitwa. Na baadaye tukaona kikosi kilikuja kuitwa, lakini SureBoy naye jina lake liliitwa na tuliona alicheza pia dhidi ya Algeria. Kama mzazi, hili ulilipokeaje?
Unajua kila kocha jua yani ana system yake. Kwa hiyo unaona nafikiri alipomwacha baadaye akaona bado anastahili kumuita akamuita. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mwalimu akuchague. Kwa hiyo mwenyewe mwalimu alimuita basi kaenda na kacheza.
Na safari yake ndani ya kikosi cha Stars unaionaje?
Mimi naona nafasi baya nayo. Sema sasa mwalimu tu, kila mwalimu jua ana jicho lake. Wewe unaweza kumuona huyu bora, yeye asimuone bora. Sina hata kwenye klabu bwana. Unaweza ukamuona bora lakini mwalimu asimtumie kwenye wachezaji 11. Akamweka benchi au hata jezi nyingine anakuwa amvalishi kabisa.
Hii tafsiri yake ikoje? Kwa maana mara kwanza hakuitwa, watu wakazungumza vitu vingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye wakaangalia kile kikosi wakasema hapana, kuna haja ya SureBoy na yeye aongezeke hapa. Kama mchezaji sasa SureBoy anapaswa kufanya nini ili hata mwalimu anapokaa kufikiria kuita kikosi cha timu ya taifa na yeye SureBoy aitwe?
Mchezaji ni bidii tu, kwa sababu mimi kiwango chake, kuna mmoja aliitwa Yanga, but Yanga alikuwa hachezi lakini aliitwa timu ya taifa akaachwa yeye. Kwa hiyo maana kwamba kila mwalimu ana jicho lake. Kwa hiyo ni kuendelesha, kwa sababu uwezo mimi naona uwezo anao wa kucheza timu ya taifa. Sema mwalimu tu ndio mwenyewe anakuwa anakuwa na chaguo lake, chaguo linakuwa sio lake kwake, labda mhitaji au anamuona mwingine ni bora zaidi kuliko yeye. Kana kwamba kila mwalimu ana jicho lake. Unaweza kumuona bora lakini yeye asimuone bora. Sina hata kuna mechi alitolewa pale watu wa Yanga kaanza kupiga kelele. Kwa sababu Yanga na nani? Kata na baada kupumzika mashabiki wakakasirika sana. Kwa hiyo unaona, lakini mwalimu kama labda ana sababu zake, ngoja nimpumzishe huyu. Au nataka ngoja nimjaribu huyu. Maana timu labda kishaongoza naona ushindi huwezi kurudi, basi na nenda kajaribu bahati yako na wewe.
Lakini mwenendo wa timu yetu ya taifa unaionaje?
Mimi nasema timu ya taifa sio mbaya sana, kwa sababu tulicheza nao wenzetu wale ni wako vizuri zaidi, kwa sababu wana wachezaji wengi wanacheza nje. Nafikiri watatu tu ndio wanacheza pale ligi ya ndani, lakini karibia wote wanacheza professional kwa Ufaransa, sijui kwa Uingereza. Sema sisi tunamtegemea mchezaji mmoja tu professional wetu si Samatta. Sasa mtu kama Msuva wote kaitwa timu ya taifa, lakini kwa sababu hana, mimi sikuona hakuwa na ubora ule, sio kama ubora ule ambao alikuwa nao. Sasa hivi unaona anakosa ile match fitness kwa sababu hachezi ligi sasa. Nafikiri ana miezi kama mingapi, mitatu sijui. Naona jezi yuko hapa hapa. Sasa tunamwelewa, unaweza kumchukua lakini asionyeshe kiwango chake bora kwa sababu anakosa ile, ana lack ile match fitness.
Unamshauri nini Simon Msuva?
Mimi namshauri atafute timu kwa sababu mpira ndo kazi yake, ndo maisha yake. Kwa hiyo atafute timu acheze. Sasa kule mimi sijui kule Morocco ameondoka kivipi, sijui sababu zilizofanya aondoke Morocco.
Sasa hivi kuna tetesi watu wanasema huenda akajiunga na Young Africans Sports Club, na ikitokea tena akaenda kujiunga pale, nafasi yake unaionaje?
Nafasi yake bado anayo. Anayo. Anaweza kucheza. Sasa mpira sikupokezana tu. Anaweza akaperform akarudi kwenye ubora wake ule ule, akawa na namba ya kudumu.
Nikushukuru sana Mzee SureBoy.
Hapo hapo, asante sana, nashukuru, karibu sana na wewe.
Asante. Nimalize kwa Kigoma au nimalize hivi hivi? Haiwezekani. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Albert Mringo. Tulikuwa tukizungumza hapo na mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Abubakar Salum, unaweza kumuita SureBoy. Amezungumza vitu vingi sana hapo ndani ya klabu ambayo alikuwa anaichezea zamani, lakini ambao sasa hivi mtoto wake Salum Abubakar Salum SureBoy anacheza. Tufuatilie Mpenja TV kote kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja, tunapatikana kwa Mpenja TV na tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.